Down. Thank you, sir. Habari ya kutoka wiki iliyopita. Nzuri. Leo nimekuja na mada tofauti. Tunaelewana? Ndio. Nilitaka tuzungumzie swala moja la msingi sana. Tunaelewana? Ndio. Hivi mnaufahamu uwepo wenu hapa shuleni, nini kinawafanya mwe hapa shuleni? Ni kusoma, sio? Ndio. Kwa hiyo kinachotakiwa kuzingatia ni nini? Kusoma. Mzazi wako amekuleta hapa shuleni kwa ajili ya kupata elimu tu na sio vinginevyo. Mnapaswa kuzingatia yale tu mlioelekezwa kuja kuyafanya hapa shuleni. Hampaswi kuwa na mahusiano mnapokuwa hapa shuleni. Hampaswi kuwa na michezo tofauti tofauti na ile inayoelekezwa hapa shuleni. Jayden.
Yes sir.
Wakati naingia hapa, wenzio wote walisimama, lakini wewe ulikuwa umebaki hapo hapo umekaa chini. Unamaanisha nini?
Nothing.
Nothing. Hebu simama. Huo ni utovu wa nidhamu. Na nataka kuwajulisha wote na wote watambue kwamba wewe utakuwa ni wa mfano. Sitakwenda kwa kucheka cheka kama unavyotaka wewe. Hebu sogea mbele hapa. Njoo mbele hapa. Jayden, huu ni utovu wa nidhamu. Kwenda chini. Hivi ndivyo wanavyovaa wenzio ulipovaa wewe hivi. Jayden, usipende kunitafuta sababu. Hii ni shule. Kama ulizoea maisha ya huko mtaani, achana na ya hapa shuleni, sawa? Ya hapa yafuate yanavyotakikana. Kwenda chini. Uwe mfano na kwa wenzio. Kwenda chini. Nasema kwenda chini, Jayden usinisumbue. Kutoka leo utakuwa ni mfano kwa wenzio, sawa? Subiri, subiri, subiri. Unataka kukunja ngumi? Kwenda chini. Kwenda chini. Na ukitoka hapa unifuate ofisini. Basi leo naomba niwaelekeze nini maana ya elimu. Ndio maana tunaing'ang'ania elimu. Elimu ni kitu cha kwanza katika maisha ya hapa duniani na ulimwenguni kwa ujumla, sawa? Kuna kitu kinaitwa Hebu someni wote hapa. Education. Hii education ni kifupi cha hizi herufi mnazoziona, sawa? Nani anaweza katafsiri? Elezea nini maana yake?
Education. Najaribu.
Ehe.
Education is the transfer of knowledge from one generation to another.
Okay, safi, asante. Kuna mwingine? Jayden.
Education means expanding of degree, something like that.
Okay. Dogo umejitahidi. Lakini okay, good try. Kwa wote mliojaribu mmejibu kama inavyotakikana. This E means expansion. D, degree. U means understanding. C, cleverness. Then A, ability. T, of thinking.
In or out any nature. Are we together?
Yes.
It's expansion of degree, understanding, cleverness, ability of thinking and out of nature, okay? Tumeelewana jamani?
Ndio.
Kuna ambaye hajaelewa?
Hapana.
Basi mimi naishia hapa, niruhusu na vipindi vingine viendelee. Jayden, nakuhitaji ofisini kwangu.
Yes. Sawa. Me, I'm glad to meet you since we love. I don't wanna lose 'cause you him my happy. Kwenda mbali no baby girl sitaki. Unavyonipa mimi nakuwa seductive, baby seductive.
Hivi mmeona alichokifanya Jayden leo darasani?
See, Jayden amekosea kinoma yani. Yaani mwalimu yupo mbele anafundisha, yeye anampa lankoko maandazi ampatie Nyanzara. Yaani sijapenda kabisa. Yaani even kuna mazingira tunasikia kwamba mshikaji kwao wana hela.
Kumbe
Mbona hata sisi kuna mazingira fulani hivi nyumbani, lakini huwezi ukaonesha direct kwamba kwenu mna hela, unampa maandazi darasani mwanamke. Yaani sijapenda kwa kweli.
Bado kuna ubaya gani? Maanake kile ni chakula tu. Ila sema alichokosea Jayden ni kumpatia mwalimu akiwa anafundisha darasani. Na mimi sijaona ubaya.
Umesikia Majani? Jayden ni mtu wa ajabu sana katika shule yetu. Anafanya mambo ya ajabu ajabu sana. Sio mara kwanza kuonga darasani mwananili wanafunzi si wa mademu hao. Kila demu mpya akija hapa shuleni lazima aonge. Umeona? Yaani nilimshauri kila mbinu haya mambo yaache, lakini bado anaendelea. Eh? Kwa ndio hivyo mwanangu. Yaani mimi ile issue ya darasani vya anaonga yale mandazi mimi niliona nishuhudia kabisa. Sema sikuwashtua tu waoni. Mwalimu alikuwa darasani mle. Huyu mwalimu yuko darasani mwanangu anaonga mandazi kweli. Mwaibishana kwa tafukuzwa shule sasa hivi. Yaani na kupitia yale mandazi yeye anampa leo darasani leo yale. Lazima mpitie mwanangu. Lazima mpitie. Na yule dogo wa kike yule, yani kwao maisha ndio hivyo mwanangu.
Jamaa.
Yaani kakake anapambana kila siku. Kwa mimi naona tunashamia hapa. Itakuwa ameshapita hapo.
Ah, acha utani wako.
Ah. Maana jamaa anatutesa leo shuleni hapa, anatutesa sana. Yaani
Kwamba atakuwa amekupitia.
Ah, mna bwana.
Ah.
Oya, Tabala.
Shikamoo.
Shikamoo mwalimu. Marhaba. Na huu muda ni wa madarasani, nyinyi kwa nini mmekaa hapa? Nawauliza nyinyi kwa nini mko hapa?
Samehe.
Haya, potea darasani. We Dennis, rudi hapa. Njoo hapa. Umeanza kubadilika, haukuwa hivi mwanzo. Naanza kuona kila dalili kwamba wewe sasa unaanza kufuatana fuatana, tabia zinasharabiana na Jayden. Sawa? Hebu kwanza hapa ulipo angalia nywele zako zilivyo. Unafanana na wanafunzi wengine? Mwenzio leo nimemkuta hajachomekea na wewe hujachomekea vile vile. Haya, angalia hili nini? Hili nini?
Mwalimu hiki akitoki mwalimu.
Umeweka cha nini hapa? Wewe ni mwanafunzi mwanakijiji? Nakuuliza wewe, wewe ni mwanafunzi mwanakijiji?
Mwanafunzi.
Nakupa adhabu. Na sio adhabu hii tu. Nakutandika viboko. Baadaye utaenda kuchimba kisuguu pale.
Baadhi ya mambo fanywa kijinga sana, kuamini kitu sichokuwa na uhakika nacho, sijui ndo ujanja ama idadi ya vijana kuchanganywa na mapenzi kwa sasa kitani mwongezeka sana. Wengine baadhi yao wanapigana na wana na mwisho siku wanajipatia laana. Pesa natafuta complete, yeah, fanya kupambana compete, yeah, hakuna hii song bila kick, ooh, no one talks like shit, yeah, kama na Joe na vile kama na grow na skills, mambo ya kipuzi busy, God forgive me please, nilipoanza haikuwa rahisi, yeah. Sometimes imo nashikwa na hisi ya kali, ninapopenda sipendeki mazima, naingia bila hata kujali. Bloku zinakuwa kibao kila napopiga simu kwa dali, ananichiti sijali, nishampenda tayari. Driving vuu, mapenzi yanafanya webubu, smoking smoking weed, I'm living my life kigumu. Driving vuu, mapenzi yanafanya webubu, smoking smoking weed.
Odi? Jayden.
Nani?
Nyanzara.
Ndani. Karibu kae.
Asante. Jayden, kumbe kweli unaumwa?
Naumwa Nyanzara. Nashukuru kwa kuja kuniona.
Pole. Lakini mbona hujachemka?
Ah, Nyanzara. Nishakunywa dawa mwanangu. Wakati unakuja mama hajakuona?
Hapana, hajaniona. Mlinzi ameniambia mama yupo dukani.
Hapo sawa. Afu unafikiri mimi kwamba unaipo sana?
Jiache utani basi. Mimi nimekuja kukuona najua unaumwa.
Wewe bwana.
Ah. Ni lakini jamani.
Sasa si
Sogea bwana nikae huko.
inabidi relax.
Ni relax nini sasa?
Sasa si umekuja kwa rafiki yako.
Kwa mimi kuja kukuona nimekosea.
Wewe umewaza vibaya Nyanzara. Kwanza mimi nimejisikia vizuri wewe kuja kuniona. Wewe usijali, mimi mbona siumwi, nilikuwa nakuletea masela tu.
Je, acha kusingizia. Unajua kusingizia ugonjwa sio vizuri. Utakuja kuumwa kweli. Shauri yako.
Achana nayo Nyanzara. Kwanza unafikiri nisingekwambia mimi naumwa ungekuja kuniona? Mara ngapi nimekuambia uje kwangu kunitembelea umekatalia? Mfano tukumbuka juzi nimekwambia njoo kwangu ile Jumatatu, si uligoma kuja? Kwa mimi nimekwambia naumwa ili uje kuniona. Kwa mambo mengine achana nayo. Mimi nashukuru umekuja kuniona basi. Usisite, mimi ni rafiki yako, relax basi. Kwa mimi nikaona nimwambie rafiki yangu akwambie kuwa naumwa ili uje hapa ili tufanye mapenzi.
Ha? Ndio ilikuwa nia yako hiyo?
Eh?
Kweli Jayden?
Sasa mbona unashtuka nini?
Ah. Hivi naota au?
Sio kwamba unaota, haya ni masuala ya kawaida.
Siwezi.
Sasa huwezi kwa sababu gani?
Sipo tayari kufanya hicho kitu. Tena ishi hapo hapo. Mimi nyumbani nategemewa. Masiala kama uspendi.
Nyanzara, mbona hivyo? Wewe usijali, hata kama unategemea usijali.
Kumbuka sisi ni wanafunzi na Mwalimu Sadala alikataza mambo ya mahusiano. Mimi nikipata mimba nafikiri itakuwaje? Si nitafukuzwa shule?
Nani akufukuze shule? Hakuna mwalimu yoyote atakayekufukuza shule. Si kwanza kwetu tuna hela. Unasikia Nyanzara? Kwetu tuna hela. Mwalimu kitu gani? Hata kama kesi ikifika kule mimi namkishia 100,000, 200,000 anatulia, peleki kesi kokote. Kwa usijali kuhusu hili. Alafu sikia, mimi nina hela. Nitakupa hii hapa hela utampelekea kakao. Umesikia Nyanzara? Kwa usijali, sawa eh?
Je, ni leo tu, siku nyingine usirudie. Lakini usisahau kinga.
Usijali. Ila usijali.
Nyanzara. Kumbe una mahusiano na Jayden?
Hapana Shania. Jayden sio mtu wangu.
Hapana nini?
Ni rafiki yangu tu.
Hiyo nani?
Kwa ananisaidia sana maswali ambayo yakinishinda. Kwa unapenda kunifikiria vibaya hivyo.
Mbona mimi nilikuona naye pale kwenye mti siku ile penye tulikuwa tumetoka prepo pia nimewakuta.
Kwani mimi nikiongea na Jayden ni vibaya? Nishindwe kuongea na Jayden kwa sababu yenu wenyewe? Mimi najitambua. Najua ni nini kimenileta shuleni. Sawa.
Ungekuwa unajua usingekuwa unatembea naye.
Mimi sitembei naye, ni rafiki yangu. Mbona unashindwa kunielewa?
Alafu mbona kama Jayden mwenyewe yule pale? Simuite mmuulize.
Ha, ni kweli ni yeye. Jayden.
Yeah.
Samahani, tuna shida na wewe.
Mnaongea Jayden, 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 Jayden. Jayden huyu hapa. Amuulizeni sasa.
Jayden, samahani. Kuna kitu tulikuwa tunabishana hapa. Afadhali umekuja. Nilikuwa naomba uambie ukweli. Shania na Amina. Eti mimi na wewe tuna mahusiano?
Hatuna mahusiano yoyote. Sikilizeni niwaambieni nyie mabinti. Nyanzara ni rafiki yangu mimi kama mlivyo ninyi. Tupo hapa shuleni kwa lengo la kusaidiana kwenye masomo, tunaongozana tukawa tunajisomea, tunaingia naye kwenye prepo na vitu vingine tu vya kielimu. Lakini sio mahusiano kama mlivyotafsiri. Sijui mmenielewa?
Asante kwa kuweka wazi Jayden, maana walikuwa wanalikandia. Amina, Shania, simeshapata ukweli.
Ndio.
Twende darasani basi.
Tumeshaamini. Kweli muda umeenda, twende darasani.
Sawa. Jayden. Samahani.
Nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Mimi nahisi kama nina mimba, maana kuna dalili ambazo naziona.
Kama zipi?
Najisikia kichefuchefu, kizunguzungu, wakati sio kawaida yangu.
Sasa Nyanzara, sikia. Hizi zikae kama ni dalili za malaria. Kwa kujisikia kichefuchefu na ukosa sijui umekula hizi, mbona malaria nayo inaleta dalili kama hizo? Zikane gani malaria?
Lakini Jayden, si unakumbuka siku ile nimetembea naye bila kinga?
Achana nayo mambo. Usiwe na haraka kiasi hicho. Mkaji sikizie kwanza, hata kama ikitokea kama ikawa kweli ni mimba, basi wewe kule usiende kunitaja. Wewe sema mimba amekupa mtu mwingine tu. Unajua kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu hata kama ukinitaja wote tukafukuzwa shule, tutafaidika nini? Bora wewe kama ukirudi nyumbani mimi nikibaki nisome, hata tukije kama ikitokea kweli ni mtoto tutalea vizuri, tutasaidizana, maisha yataenda. Sasa tukifukuzwa wote hapa nitakuja kuleta shida. Kwa sababu wote tutakuwa tuna hali ngumu. Kwa muonekano wangu mpaka nimedate na wewe ujue kweli nimejitoa kweli ujue. Mimi nakupenda Nyanzara.
Hata mimi nakupenda pia.
Kwa hata kama ikitokea kweli kawa ni mimba, usinitaje. Kwa sababu ukinitaja umeharibu kila kitu wallahi, tena mimi nakwambia. Kwa sababu wewe utakuwa na maisha magumu na mimi nitakuwa na maisha magumu. Kwa hiyo bora hata kama ikitokea kama kweli ni mimba, ukirudi nyumbani mimi nikibaki, hata nikifanikiwa kielimu, nitakuja nikusaidie tu yule mtoto. Na mimi nitakuoa kama nilivyokuahidi. Mimi nakupenda sana Nyanzara. Siko tuna maisha mazuri ujue. Sijai kuambiaga.
Kopa! Kopa, hebu waache wapite. Waache waingie. Karibuni.
Mama.
Karibuni. Ehe. We binti umefuata nini hapa leo?
Mama, samahani, mimi ndio niliyekuja na huyu binti.
Huyu binti kwenye nyumba yangu simuhitaji. Na wala sura yake wala tumbo lake alilokuja nalo. Tena leo ndo tumbo limekuwa kabisa. Yaani alikosa wanaume wa kuwadanganya, akaona mwanangu ndo kumzingizia mimba yake. Mama mchungaji, umefanya vizuri sana. Naona umekuja hata mtu mzima kidogo, utanisaidia swala la huyu binti. Na huyu binti ni mwongo. Cha kwanza, alishaifika kwenye mji wangu hapa na akamwambia mlinzi mimi kwamba ni ndugu yake. Lakini ukiangalia huyu binti mimi hakuwa ndugu yangu. Na alivyoingia ndani, vitu alivyovitamka eti kwamba mtoto wangu Jayden ndiye aliyempa mimba. Na unapotazama wewe mama mchungaji, hivi mtoto wangu alivyokuwa handsome hivi, ampe mimba maskini wa mwisho huyu, hivi alikosa maskini wengine wa kuwapakazia hiyo mimba, aje kumpakazia mwanangu Jayden? Mama mchungaji, simuhitaji kwenye nyumba yangu hii. Eti Jayden, eti hivi unaweza toka na huyu binti?
Mama. No, mimi nahisi labda mama mchungaji ndo anataka mjukuu mbebe.
Nenda naye. Labda una shida na wajukuu na nini lakini sio mtoto wangu. Sawa mama mchungaji. Mwisho leo kukanyaga kwenye uwanja wangu. Jayden, Ushaandaa gari pale nje?
Yes ma'am. Yeah, tayari.
Si twenzetu.
Mama Jayden, hata Biblia inasema kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Mwonee huruma binti. Mbona vijana wapo wengi? Kwa nini amtaje mwanao? Jayden, kumbuka shuleni nyie wenyewe mlikubaliana kwamba asikutaje wewe, ataje mwanaume mwingine. Alafu huku utakuja ule huo ujauzito. Leo hii unamgeuka. Kuwa na huruma. Lakini tuiache hayo. Mimi sijaja kwa ajili ya hayo. Mimi nimekuja huyu binti mnavyoona hali aliyofikia, yuko hatua ya mwishoni na hana msaada hapo alipo wa kumpeleka hospitali hana, vifaa vyenyewe hana. Ukiwa kama mama unayejua uzazi, kuwa na huruma, muonee huruma huyu binti. Hatua aliyofikia inahitaji msaada mkubwa na uangalizi. Angalia mazingira alionayo. Kakake mwenyewe kule hali mbaya, ni mgonjwa. Huyu binti ndiye anayemwangalia. Kwa hiyo cha kunisaidia, mchukue binti kaa naye, alafu kaka kule nyumbani mimi nitamwangalia.
Naomba nikuulize swali, mama mchungaji. Hivi huyu binti akata na kueleza umemwamini kwa kiwango gani? Maana mimi sielewi. Umekuja hapo umepanga maneno yake, umepanga we. Si unanielewa dada?
Yes ma'am.
Nilishasema haka nikapepo katoto haka. Haya kameenda kumshawishi mpaka mama mchungaji. Maskini wewe. Hivi umekosa sehemu zingine? Unaona uendelee tu kuja hapa nyumbani kwangu. Mnataka msaada au mnataka hela? Kama pesa chukueni, shika hizo pesa.
Mama, hamna kuwapa hela hawa.
Maskini wewe. Uende ukafikirie, ungewaachia tu waende nazo.
Hamna cha kuwapa hela.
Maana shida kubwa ya huyu binti anachokitaka hapa mimi sielewi. Au unataka roho zetu? Ndio unachokitafuta. Maskini mkubwa wewe, unatikisha tu kichwa hapo. Wewe. Au jana kuna mpango mmepanga na huyu mama mchungaji?
Hamna mama, ndio maana hizi hela nimezichukua. Yaani
Sikia nikwambie kitu mama mchungaji. Kuwa unaniletea watu wa ajabu ajabu hapa nyumbani kwangu. Ukome. Kama una shida ya kuja kuhubiri neno lako, unakuja kuhubiri tu, lakini sio kuniletea mimi vipepo. Nakwambia siku nitakuja kupanda mashetani mpaka mama mchungaji nitakuja kuvuruga hapa nyumbani. Tena shukuru Mungu nimekuruhusu uingie na hiki kibinti kwa sababu tu ulikuwepo na wewe na kuheshimu. Au wewe jana kuna mpango unaendelea kati ya wewe na huyu binti.
mimi na mpango gani na huyu binti? Pisha ndio hapa. Toka hapa na tumbo lako hilo unakuja kuletea mzaa hapo. Umenichafulia jina mpaka kwa mama. Unaniliza nini?
Kwanza! Hebu toka ya nje.
Naomba mtoke.
Mbebe toka, unaona hata aibu.
Naomba mtoke. Naomba mtoke.
Toa. Jani.
Yes ma'am.
Yaani kwa nini wanakuganda?
Mama, mimi kwanza sielewi. Unajua mama ashatuharibia siku. Ashatuharibia siku, turudi tu ndani.
Ah, twende.
Usijali dada. Usijali. Takusaidia hata 5% ya mshahara wangu eh. Huyu mama naye na mwanaye wanalo mbaya kweli. Kumtimua binti wa watu vile. Afu mjamzito.
Mama, chai ya moto.
Jane, kwa nini unakunywa chai na kofia?
Mama, kwani kofia ina shida gani?
Mambo ya kawaida kunywa chai na kofia. Hivi unaona uko sahihi kunywa chai na kofia?
Ni masuala ya kawaida, sisi utandawazi.
Mtoa kofia weka chini. Utandawazi, utandawazi, utandawazi sio nidhamu nzuri kunywa chai huku umevaa kofia. Sawa?
Lakini mama, si ameisha.
Sijapenda.
I'm sorry.
Asante. Maria, yule kuku mmeshamchinja?
Ndio mama.
Aha. Basi muandae vizuri kwa sababu baadaye nahisi nitakuwa na wageni hapa nyumbani.
Sawa mama.
Haya.
Maria, sikia, mimi leo usiniletee tambi baadaye. Sitakula tambi.
Sawa mama.
Ah.
Erona, erona, eri, eri, erona, erona, we kwenda mirima, erona, erona, eri, eri, erona.
Anakaribia. Karibu bwana. Karibu. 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 Amekaribia. Erona, erona, eli, eli, erona, erona, we kwenda milima, erona, erona, eli, eli, erona, erona, eli, eli, erona, erona, we kwenda milima, erona, erona, eli, eli, erona.
Odi. Odi.
Pita ndani. Toa viatu kijana wangu. Toa viatu. Karibu Jayden.
Umenifahamu vipi mganga?
Sisi ni watu wakubwa sana katika hili taifa. Tunavuka mapori, milima na mabonde. Tunafahamu mambo mengi. Jina lako ni kitu kidogo sana. Shida yako ndiyo kubwa kuliko jina. Kwenu nyinyi mlikuwa ni matajiri, lakini saizi mali inapukutika. Nimekuona toka mbali sana, mbali sana. Umekuja kwa Dr. Maungo. Hapa shida zako zimekwisha kabisa. Wewe kwenu mlikuwa mna fedha sana. Uongo kweli?
Kweli mganga.
Kweli ye. Lakini saizi fedha zimeanza kupukutika. Uongo kweli?
Kweli mganga.
Sasa tatizo lako nimeliona, na hapa kwa Dr. Maungo ndio ufumbuzi wa jambo lako. Hivyo basi, baada ya kuona tatizo lako, nilikuandalia tiba yako mapema, kwa sababu mimi ni mtu asilia asilia. Kwa hiyo bila kupoteza muda, kuna tiba kidogo nataka nikupatie, lakini kuna kitu nitachokupatia. Sawa?
Ndio mganga.
Naomba uvue shati ukae hapa mbele. Tiba. Nataka nikuchanje chale. Hizi chale ni kwa ajili ya kinga. Kitu ambacho nataka nikupe ni kikubwa zaidi, kisije kikaja kukukimbia. Sogea, lete mkono kushoto, sogeza kipanda uso. Hapo tayari, hapo umekamilika.
Nashukuru mganga.
Kitu naenda kukupa ni kitu kikubwa sana, usije ukakosea masharti, utapata kichaa ama utakufa kabisa. Nilishawasaidia watu wengi sana katika ulimwengu. Nilimsaidia Harmonize, nikamsaidia na Alikiba. Harmorapa akakosea masharti. Sasa na wewe usije ukawa miongoni mwake. Mizimu ikusimamie, mizimu ya kina Kandonga, mizimu ya kina Mwamlima, yote ikusimamie. Hiki ndio kitu kikubwa ambacho nakupatia. Ingiza mkono uchukue.
Mfano wa yai, lakini hilo siyo yai. Huo ni ulimwengu wako, ulimwengu wa utajiri. Mali zako zitapatikana kupitia huo ulimwengu. Masharti yake, ukitoka hapa usigeuke nyuma. Ukifika mtoni, ulidumbukize kwenye maji. Huo ndio mwanzo wa utajiri. Utapotupia yai kwenye maji, utachokisikia usigeuke nyuma, usigeuke nyuma. Sisi ni watu wa giza. Unaweza kwenda, lakini subiri bwana mdogo, subiri bwana mdogo. Wazee wanasema ukienda ukumbuke kuleta fadhila.
Mama, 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 amka! Mama, amka! Mama, mama, amka! Mama, mama, amka basi! Mama, sijui ndio hapa. Odi, odi, odi. Asante. Odi. Nyanzara, vipi, mbona unanishangaa hivyo? Yaani utafikiri kama unifahamu vile.
Wewe unanifahamu mimi? Au mimi na wewe tunafahamiana? Kwanza ni nani aliyekuonyesha hapa? Na aliyekuleta hapa ni nani?
Nyanzara, acha masiala basi. Na najua nilikukosea sana, lakini haikutakiwa kusema kwamba wewe mimi hatufahamiani mimi na wewe. Nyanzara, kwamba ushanisahau mimi.
Leti ungejua ninavyokuchukia wewe. Mpaka nikikuona natamani kutapika. Muangalie. Kijifanga pako ulioacha nyikani wewe. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Ulijua hii dunia ni ya kwako eh?
Najua nilikukosea sana, na pia mimi sikutegemea kama angekuja kuleta matatizo kiasi hiki. Alafu pia Nyanzara, ule ulikuwa ni utoto. Saizi tumekuwa wote ni watu wazima. Ndio maana hata wahenga wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hata mimi pia nilikuwa nakutafuta kwa lengo la kukuomba msamaha kwa yale yote ambayo yametokea.
Ili tuanze maisha mapya. Nyanzara, mimi nakupenda sana bado. Na hata hivyo bado mimi nakuhitaji sana, sio kama unavyofikiria hivi kiwepesi wepesi. Najua nilikukwaza, najua nilikuumiza katika kila namna ambayo ulijisikia vibaya. Lakini thamani yako mimi bado naitambua. Na ndio maana nimehangaika sehemu tofauti tofauti ili japo nipate kujua tu wapi nitakukuta. Na ndio maana nimeshukuru Mungu sana mimi kukuona maeneo haya.
Mama, mwanangu.
Alafu wakati nimetoka kule kuwinda, huyu alinikuta njiani alinipiga mbao.
Kweli?
Ndio.
Amekupiga?
Ndio.
Wewe umempiga mwanangu, amekukosea nini? Unajua uchungu wa huyu mtoto au unajua kupiga? Mwangalie. Ulivyochoka ndio unaanza kuanza kunitafuta mimi. Yaani wewe nakutamani, umenipotezea furaha ya maisha yangu. Umenikatisha masomo yangu. Kwangu unataka roho yangu au unataka nini? Hivi wewe ni binadamu wa aina gani? Nadhani umeshanielewa. Iwe mwanzo iwe mwisho. Tena unikome kama ulivyokoma kunyonya kwenye ziwa la mamako.
Jamani, kweli Mungu ni mkubwa. Kumbe huyu ni mwanangu.
Mwanao wapi? Sio mwanao huyu wewe.
Wewe mwenyewe
Mwanangu, hebu ingia ndani. Wewe vipi?
We, shida nini? Wewe umefuata nini hapa?
Bro, mimi nimekuja kumfuata mwanangu. Kwamba hujui kwamba mimi Nyanzara nimezaa naye?
We, umezaa na nani? Tena unikome. Una haja ya kuzaa na mimi wewe?
Nyanzara.
Wewe nahisi hauna akili. Ungekuwa na akili usingesubutu kuongea maneno hayo. Umeharibu mipango mingi sana ya mdogo wangu. Nilifanya kila kitu ila huyu asome. Umekatisha masomo yake. So hivyo tu. Hadi maisha yetu umekuja kutuharibia wewe. Bado hujui. Hufikiri hivi akili zako una akili sawa sawa? Nimelala kitandani miaka 6 niko kitandani. Wewe ni mwiba kwangu. Nilifika hatua nikaona dunia kwangu hakuna umuhimu wa kuishi kwa ajili yako wewe. Umenifelisha sana. Unasubutu kanyaga kwenye mji na kuongea tu unabwabwaja eti kuna mwanangu. Bundi wewe, nakuomba upotee kwenye mji. Hauna mtoto, huwezi kuzaa na mdogo wangu wewe. Eti namtafuta mwanangu. Unajua mimi ninavyokuchukia? Umenisababishia nini kwenye maisha yangu? Alafu embu usije ukasababisha nikavuka mipaka. Sawa eh? Nitakukamata sasa hivi, nitakuchenjia ndugu yangu. Na kuomba ondoka taratibu kama ulivyokuja. Sawa, tunaelewana? Hauna mtoto hapa, wala huwezi kuwa na mtoto yoyote hapa kwenye familia hii. Sawa? Kwenda bwana.
Hapo mimi nina mtoto hapo. Usichukulie vitu simple simple tu mzee. Mimi nina mtoto hapa.
Una masiala eh?
Ujue
Una masiala? Kalete panga. Lete panga yangu. Una masiala eh? Na upotea bwana, vipi? Wewe.